Asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Kwanza nashukuru Mungu kwa ajili ya leo. Nikishukuru Baba kwa jinsi ya kutupatia hii nafasi tuweze kunena neno la Mungu kwa wakati ambao ametupatia.
Kwa wakati ambao ametupatia.
Kwa hivyo naomba kulingana na jinsi vile Roho Mtakatifu atakapoenda kuniongoza,
Kwa hivyo naomba kulingana na venye Roho Mtakatifu ataweza kuniongoza, ndivyo nitakavyoenda kunena.
ndivyo nitakapoenda kunena. Nienda tuoye shetani ya Yesu. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu watakatifu, tukomedeseka vitu sema ni asante.
Nataka tuombe katika jina la Yesu.
My Father, my Creator, naomba ukaweze kuniongoza Mungu, ukaweze kunipatia neno Mungu wangu, nikaweze kunena Mungu wangu juu ya wana wako Baba.
Ndio Bwana. Yes.
Mtakatifu watakatifu, naomba Roho Mtakatifu akaweze shuka mahali hapa na akaweze kuniongoza Baba Mtakatifu.
Ndio Bwana. Yes.
Naomba kwa Roho Mtakatifu akaweze shuka mahali hapa na akaweze kunipatia Mungu wangu uongozo ambao ufaao.
Ndio. Yes.
Mtakatifu, naomba kwa jina la Kristo, naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nataka tuende moja kwa moja kwa kitabu ya Yob.
Nataka tufungue kitabu cha Job.
Hiyo kitabu ya Yobu huwa inanipeteanga nguvu sana wakati naenda kuisoma. Kwanza niliponunua hii Biblia yangu, nilikuwa nasoma hiyo kitabu sana. Juu nilikuwa na mateso mingi sana. Na hiyo mateso ndio ilifanya nimjue Mungu na niweze kununua hii Biblia.
Hiyo mateso ndio ilifanya nijue Mungu na niweze kununua hii Biblia.
Kama ingekuwa uwezo wangu mimi singenunua Biblia.
Kama ingekuwa uwezo wangu mimi singenunua Biblia.
Na wakati unaona unapoteseka,
Na wakati unapoteseka,
usiwe ukilalamikia Mungu saa yote.
usiwe ukilalamikia Mungu saa yote.
Mungu anaweza kuwa unateseka ndipo ukaweze kumpata kumjua.
Unaweza kuwa unateseka ndio upate kumjua Mungu.
Mimi sikuwa najua Mungu wakati mmoja.
Mimi sikuwa najua Mungu wakati mmoja.
Na kuna wakati mwingine nilikuwa nataka, kuna wakati nilipanga nijinyonge.
Kuna wakati nilipanga nijinyonge.
Nikafungia leso kwa mtu wa nyumba.
Nikafungia leso kwa mti wa nyumba
Na pia nikafunga ndiposa niweke kwa shingo.
na nikafunga vizuri niweke kwa shingo.
Na nilipokuwa nikifanya hayo mambo,
Nilipokuwa nikifanya hayo mambo,
niliona, sijui niliona nini, niliona mtu alikuja akiwa amevalia nguo nyeusi. Alikuwa mrefu sana.
wakati nilifungilia nikaona mtu amevalia nguo nyeusi na akaniambia aje kufanya hivyo.
Na akaniambia wacha kufanya hivyo. Hivyo ndipo nilienda nikaenda nikanunua Biblia na ikaweza kunitia nguvu.
Hivyo ndio nilienda nikanunua Biblia na ikaweza kunitia nguvu.
Maandiko ya Mungu ananiambia
Maandiko ya Mungu inaniambia
tunapoenda katika kitabu cha Yobu, Mungu alikuwa anaringa na Job sana kwa sababu Yobu alikuwa anamjua kabisa.
tunapoenda kitabu cha Yob, Mungu alikuwa anaringa naye sana juu alikuwa anampenda sana
Na alikuwa anakitenda matendo mazuri ya Mungu.
na alikuwa anatenda matendo mazuri ya Mungu.
Na Mungu akambariki na chochote chenye alikuwa anataka katika ulimwengu huu.
Na Mungu akambariki na chochote ambacho alikuwa anataka katika nyumba la Mungu.
Naye shetani kwa sababu yeye ni mwenye wivu,
Naye shetani kwa sababu yeye ni mwenye wivu akaenda akaingia kwa nyumba yake.
akaenda kuingia kwa nyumba yake. Maandiko yananiambia Yobu alipokuwa akifurahia katika familia yake,
Maandiko yananiambia Job alipokuwa akifurahia katika nyumba yake, naye shetani akakuja.
naye shetani alikuja. Alikuja akamwangalia akaona kumbe wewe Mungu anaringa na wewe na anakupenda sana.
Alikuja akaangalia akaona kumbe Mungu anaringa na wewe na anakupenda sana.
Nataka kutumikia maishani mwako yote.
Nataka
Hivyo basi
hivyo basi,
maandiko yananiambia shetani alienda kwa Mungu na akaenda akamwambia.
maandiko yananiambia shetani alienda kwa Mungu na akaenda akamwambia.
Mungu wa kwanza akamuuliza, wewe unatoka wapi?
Mungu akamuuliza unatoka wapi?
Akamwambia nimetoka huku, nilikuwa nikizunguka huku na huku.
Akamwambia nimetoka huko nikizunguka zunguka na huko.
Na Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Yobu?
Na Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Yob?
Akamwambia yeye.
Akamwambia yeye.
Hivyo basi akamuomba ruhusa na akamwambia, we enda, alafu uende ukanguze katika mwili wake wote, lakini roho yake usije ukaigusa.
Hivyo basi akamuomba ruhusa na akamwambia, wewe enda ukaguze katika mwili wake wote, lakini roho yake usije ukaiguza.
Hayo ndio mapito mimi nilikuwa nimepita.
Haya ndio mapito nilikuwa napita.
Na mimi nimeandaa hiyo neno kwa ajili yangu na wewe na ule mwingine, kulingana na yale mateso umepitia na yale mateso umepitia.
Na mimi nimeandaa hiyo neno kwa ajili yangu na wewe na yule mwenyewe. Kulingana na mateso umepitia,
Ndiposa tukaweza kujua kwamba kuna Mungu.
ndiposa tukapate kujua kuna Mungu.
Hata nisomee hiyo. Sijui tutasoma kwa Kikamba ni kwa Kiswahili. Cha Kikamba. Tuambie Job chapter 1.
Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500.
Amen. Maandiko yananiambia kuna mtu mmoja katika nchi ya Usi
Kuna mtu mmoja katika nchi ya Usi alikuwa anaitwa Yobu.
alikuwa anaitwa Yobu, na alikuwa amebarikiwa na mali mingi sana.
Alikuwa amebarikiwa na mali mingi sana.
Hivyo basi
Hivyo basi
Mungu alikuwa amebariki na mali nyingi, alikuwa amebariki na mbuzi na ng'ombe na punda na kadhalika.
Mungu alikuwa amebariki na mali mingi, ng'ombe, mbuzi na kadhalika.
Tuendelee.
Basi hivi na watu na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Amen. Maandiko ya Mungu anasema wakati Yobu alipokuwa akifanya ibada yake, alikuwa anatolea watoto wake sadaka.
Amen.
Kanani waumizi sana siake ndembo.
Alikuwa anatolea watoto wake sadaka.
Na kuuliza wewe ya siku ya leo, wewe mtu wa Mungu,
Na kuuliza wewe mtu wa Mungu siku ya leo, unapotoa sadaka
unapotoa sadaka, unatoa kwa hiari yako ama ni kwa wana wako ama ni kwa mume wako ama ni kwa, unatoa tu kwa hiari yako?
unatoa kwa hiari yako ama kwa mume wako ama kwa watoto wako?
Twefundisye tu kunya ndembo.
Tujifunze wakati tunatoa sadaka,
Ukauma sia wewe na ya mume wako na ciana ciaku.
unatoa yako, ya mume wako na ya watoto wako.
Nundu muthukumia Ngai Yobu no tunengie ngelekanyo.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu Ayubu alitupea example.
Muthukumia Ngai ne watunengie ngelekanyo na twatwa manaka na twele kumasya ndembo otondu we mwene wa umasya.
Mtu wa Mungu alitupea kielekezo akatuonyesha kwamba tunafaa kutoa sadaka na tutolee waume wetu na watoto wetu.
Hivyo basi Wakristo wa leo
Kwa hivyo Wakristo wa leo
tujifunze kuwa tukitoa sadaka kwa moyo wetu wote na kwa nafsi zetu zote.
tujifunze kuwa tunatoa sadaka kwa moyo wetu wote.
Ila wose posi ba unye ndembo.
Wakati umechukua kibeti utoe sadaka,
Wamba kumya osise ni unye dhiana, ni unye bibiti, ni unye ki.
unatoanga kwanza, unaangalia nitoe 50 ama nitoe 100.
Na mkumbuke yule mwanamke alitoa, inaitwa Kalela, si ndio? Ndio alitoa. Na wale wengine walikuwa wanatoa kulingana na wingi wa pesa yao.
Na wale wengine walikuwa wanatoa kulingana na wingi wa pesa yao,
Na hawakubarikiwa kabisa.
na hawakubarikiwa kabisa.
Kwa kuleka no munde kana uma sendembo ni kwithwa kana Ngai no kwathimite, kana uma sendembo ni kwondu wa kwitha ukite kumya ndembo kwondu wa kuthukuma wia Ngai.
Jiulize leo unatoanga sadaka kwa sababu unafaa
Sandaka.
kutoa sadaka ama ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Ama sasa siku ya leo ni mimi nimetumwa nikuja kuambia hivi.
Sasa siku ya leo ni mimi nimetumwa nikuje kuambia hivi, wakati unapotoa sadaka, toa kwa moyo wako wote, ukijitolea kabisa, na ukijua kwamba Mungu aliye mbinguni aliyekubariki na hiyo pesa alikubariki ili ukapate kumtumikia nazo.
Wakati unapotoa sadaka, toa kwa moyo wako wote, ukijitolea kabisa, na ukijua ya kwamba Mungu aliye mbinguni aliyekubariki na hizo pesa alikubariki ndiposa uweze kumtumikia Mungu. Twende Yobu fungu la pili.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo.
Amen.
Amen.
Maandiko yananiambia kulikuwa na siku moja viumbe vyote wa mbinguni walikuwa wamekuja mbele zake Mungu, naye shetani alikuwa katikati wao viumbe. Kwa hivyo shetani ni kiumbe na shetani ni malaika.
Kwa hivyo shetani ni kiumbe, shetani malaika,
Shetani ni malaika na shetani ni kiumbe, na shetani ni mtu kama wewe.
shetani malaika na shetani ni kiumbe.
Hivyo basi maandiko yanasema
Hivyo maandiko yanasema
Mungu alimuuliza shetani, umetoka wapi?
Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Tuendelee.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu.
Amen. Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Yobu? Shetani akamwambia, nimemuona. Na kama vile nimesema Mungu alikuwa anaringa na yeye sana. Kama vile baba yetu hapa anaringa na masters wake. Juu amewafunza kazi, si ndio? Amewafunza kazi.
Amewafunza kazi.
Hivyo basi naye Mungu alikuwa anajiringa na Yobu kwa sababu Yobu alikuwa anatii kila amri zote za Mungu.
Hivyo basi naye Mungu alikuwa anajiringa na Job. Job alikuwa anatii amri za Mungu.
Akiambiwa afanye hivyo alikuwa anafanya.
Akiambiwa fanya hivi alikuwa anafanya.
Hivyo wewe siku ya leo unaanza unataka kujifunza kumtii Baba wa kiroho na kujifunza kumtii Mungu aliye mbinguni.
Hivyo siku ya leo nataka kujifunza kutii Baba wa kiroho na kumtii Mungu aliye mbinguni.
Na kwanza ukaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Na kwanza ukaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Pasipo Mungu hakuna mahali tutaenda.
Pasipo Mungu hakuna pahali tutaenda.
Na pasipo kumtii huyu baba yetu hakuna mahali tunaenda.
Na pasipo kumtii Baba yetu hakuna pahali tutaenda.
Hivyo basi siku ya leo tujifunze kutiini Roho Mtakatifu.
Hivyo basi siku ya leo tujifunze kutii Roho Mtakatifu.
Ndipo naye Yesu akaweze kutuongoza.
Hivyo naye Yesu akapate kutuongoza.
Tuendelee.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake, ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atakayotoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguze mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wake.
Amen. Maandiko mambi ati kana muthenya usu maandiko mase kana ni mundu utatulwa muti na ni mulungalu
Maandiko inaniambia ni mtu mkamilifu
na aikikio cha Ngai
na alikuwa anamuogopa, anamcha Mungu,
na ni wasuvia na ni wisuvia ndakeke undu uthuku.
na alikuwa anajihadhari asifanye maovu.
Wewe mtu wa Mungu leo nakuuliza, wewe unapoenda kufanya kazi yako
Wewe unapoenda kufanya kazi yako,
huwa unaogopa kutenda dhambi?
wewe unaogopa kutenda dhambi?
Ama tu unasema wacha tu nitende, ndio Jumapili nitaenda kutubu.
Ama unasemanga acha nifanye Jumapili nitatubu?
Na baba akikuja hapa siku ya Jumapili, wenye wanataka kutubu, wacheni niwaambie, unaweza kuwa unatubu dhambi, na hiyo dhambi hata ukitubu Mungu hawezi akakusamea.
Unaweza kuwa unatubu dhambi, na hiyo dhambi ukitubu Mungu hawezi kusamehe.
Na mimi kwa njia moja ama nyingine huwa napendanga sana wakati sisi Wakatoliki tunaenda kuabudia Mungu.
Na mimi kwa njia nyingine moja ama nyingine,
Tunaambiwa tunaabudia Mungu, ni kweli. Lakini wacha ni hiyo dhambi unaenda kuabudia huyo mtu.
hiyo dhambi unaenda kuabudia huyo mtu, utatenda mara mbili.
Utaitenda mara mbili. Lakini Jumapili unaenda yule anataka kufanya nini?
Kutubu.
Kutubu. Ainue mkono, unatubu. Ukitubu kuanzia Monday hadi Sunday uko kwa ile dhambi tena. Watu wa Mungu tunaenda wapi? Na Jumapili tuko kanisani. Unajifanya wewe ni mtakatifu.
Unajifanya wewe ni mtakatifu, unajifanya wewe ni mwenye kumcha Mungu, lakini matendo yako kutoka Monday hadi Saturday
Unajifanya wewe ni mwenye kumcha Mungu. Lakini matendo yako kutoka Monday hadi Saturday hayampendezi Mungu kabisa.
hayampendezi Mungu kabisa.
Tujiulizeni jamani, tunaenda wapi?
Tujiulize, tunaenda wapi?
Tunaenda mbinguni ama tunaenda wapi?
Tunaenda mbinguni ama wapi?
Twende Jeremiah 17. Jeremiah kuanzia mstari wa 7.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Maana atakuwa kama yule mti uliopandwa katika kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
uenezao mizizi yake kando ya uenezao mizizi yake kando ya mto.
Kando ya mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Amen.
Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen. Maandiko ma Ngai measya ati
Maandiko ya Bwana inasema
ni mwathime mundu ula wikiaa Mwĩai Ngai.
amebarikiwa mtu anayemwamini Mungu,
Nundu mundu ula wikiaa Mwĩai Ngai na ula umbikwatasya
mwenye anamtumaini Mungu,
ni mwikiku mundu. Maandiko masya ni mwikiku mundu ula wikwatasya Mwĩai Ngai.
ameaminika.
Niki? Ni kwithiwa we ivinda yonthe ila kwika kila undu wonthe wikiaa Mwĩai Ngai.
Kwa maana kila wakati wote ukifanya jambo huo unamtumainia Mungu.
Hapa tumetoka kuambiwa
Hapa tumetoka kuambiwa
tusije tukatumaini mwanadamu.
tusije tukatumaini mwanadamu.
Maandiko yanatuambia hapo juu fungu la mstari wa 6.
Mstari wa 6, maana atakuwa,
Mstari wa 5, anzia mstari wa 5.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebariki.
Amen. Maandiko anasema maandiko maseka ni muume ni mundu ula wikwatasya mundu. Na uyu tuma bakwiwa cheke
Maandiko yanasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu.
tweke kwikwatia mundu.
Na sasa tumeambiwa tuache kutegemea watu.
Nundu mundu ti kindu vala tui.
Kwa maana mtu si kitu kwetu.
Nutonya kwa mundu mwe wimwikwate wikwati wa kuonthe wite kwa mundu mwe.
Anaweza enda kwa mganga, uku umeweka matumaini yako yote kwa mganga.
Na peka story kamwe nethiwe ndinengwa bandu.
Kuna story moja niliambiwa mahali fulani.
Mundu mwe mundu ndendanga uweni. Tukethia mundu ume muno, lakini akatu yandi.
Sisi wanawake ndio tunaenda kwa wachawi, huwezi pata wanaume kwa wachawi.
Ni kweli kina mama, si ni kweli?
Kina mama hata mkikosa kujibu ni ukweli.
Hata mkikosa kunijibu ni kweli. Na mundu ngoswila waendie kwa mundu mwe wethia wikwati wake wonthe aiyite mundu mweni usu.
Huyo mwanamke wakati alienda kwa mganga akaweka matumaini yake kwa mganga.
Na evo uwesakithia kila undu wonthe wikwati wake wonthe nafsi yake yonthe aiyite kwa chau kwa mundu mwosu.
Wakati alikuwa huko matumaini yake yote alikuwa ameweka huko kwa huyo mganga.
Na ila mundu mukosu wabikie kusokwa ni thina nundu mundu mwene mundu tahuna nuwa na nukwata wae mathina na kwanza ni witha mathina na niwe mwene ndakoma.
Wakati huyo Rangi
Aikule ni indi hii ni bwana ukwa. Ndiwa na kwa mbe mundu ni mutaite.
akiuliza nitakufa.
Na niendo mutabia true story.
Nataka kuambia story ya ukweli.
Akaina mbo mutabia. Ila kibeti ila cha ndiye kwa mundu muosu.
Wakati huyo mama alienda kwa huyo mganga, akapewa kenye alipewa na akaenda nyumbani.
Checha na mkala cha naigwe na chenuka. Na ila cha ndiye checha kalanga ngai cha Akapanga siku arudi kwa yule mganga tena.
Na wakati alienda akakaa, akapanga siku ya kurudi kwa mganga tena.
Aliporudi akapata yule mganga amekufa.
Aliporudi akapata mganga amekufa.
Kulingana na fikiria yako nafikiri huyo mama alisikiaje na
Kulingana na mafikiri yako unafikiria huyo mama alisikiaje?
alisikiaje? Alisikiaje?
Vibaya juu matumaini yake alikuwa ameweka huko na mganga.
Na kuna ahadi walikuwa wamepanga na nani? Na labda kuna kitu walikuwa wamempatia cha kufanya biashara. Kwa mama wengine huwa wanafanya biashara na vitu vya unganga.
Wamama wengine wanafanya biashara na vitu za waganga.
Mimi huwa nauzanga miti.
Mimi huwa nauzanga miti.
Na wakati mmoja nilikuwa nikiuza, nilikuja katika nini meeting ya kanisa Cathedral.
Wakati mmoja nikaenda katika meeting ya kanisa.
Alafu nilipoenda kwa kazi yangu, kuna wamama wengine nilikuwa niliwaambia nyinyi enda mnitolee kazi yangu muendelee na kuniuzia.
Nilipoenda kwa kazi yangu kuna wamama nilikuwa nimewachia waniuzie.
Nilipofika nikapata bado hawajauza chochote. Ilikuwa saa 7.
Niliporudi nikapata hawajauza kitu saa 7.
Na nilipofika kufika hivi kushukishwa na mota,
Na nilipofika hivi kushukishwa na motorbike,
wakaniuzia miti ya 100.
wakaniuzia miti ya 100.
Na wakaniuliza, mbona wewe Petronila kwani wewe umekuja na baraka?
Na wakaniuliza kwani umekuja na baraka?
Sasa huenda ikawa hao watu walikuwa wanauza na miti.
Huenda ikawa watu walikuwa wanauza na miti.
Ile miti shamba kina mama sisi tunauzanga biashara zetu nayo.
Ile miti shamba tunatumianga kwa biashara zetu.
Panu wa kwikwatia Ngai wa kwikwatia mundu.
Badala ya kutumainia Mungu unatumainia mtu.
Wikwatia mundu mukote wewe ataela wanjithia mundu uyu akwie.
Unafikiria mama alisikiaje wakati alipata mganga amekufa?
Tujiulizeni siku ya leo kina mama na kila mmoja aliye hapa.
Tujiulizeni siku ya leo kina mama na kila mmoja aliye hapa.
Huu ni ujumbe wa kutoka kwa Mungu.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Tuache kumtumaini mwanadamu.
Tuache kumtumaini mwanadamu.
Kwa sababu mwanadamu hana uwezo wowote.
Kwa sababu mwanadamu
Hana uwezo wowote.
hana uwezo wowote, ila ni Mungu peke yake.
Ila tu ni Mungu peke yake. Unapotoka nyumbani, omba Mungu na umwambie Mungu, nataka pesa zangu za leo, nataka
Unapotoka nyumbani, omba Mungu na umwambie Mungu, nataka pesa zangu za leo.
wita ila wauma musi we ya Ngai, Ngai ni ndo thukumi wako wa umuthi.
Wakati unatoka nyumbani unaambia Mungu, nataka utendakazi wangu wa siku ya leo, na Mungu hatakuachilia.
Na Ngai ndio usonocha. Lazima atakutafutia.
Lazima atakutafutia.
Na ila mundu mukosu amina kiu mundu mukosu ila wasiokie musiandie okwa.
Wakati huyo mwanamke alirudi nyumbani pia yeye akakufa.
Nundu kila wanengwe ni mundu mmoja kathukume nacho ila waendie ni nundu kulingana na ahadi yake ila mabanganite. Haijalishi ni mwei ni muthenya ni ibinda yana tani chumwa. Lakini la watungie kila wanengetwe yethia mundu muone wiki ata nukwie.
Wakati alienda kwa mganga na akarudi tena, kuna kitu alikuwa anapeleka akapata amekufa.
Pale kwetu Mvuti kuna mganga mmoja sitamtaja.
Pale kwetu Mvuti kuna mganga mmoja ambaye simtaji.
Huyo mganga alikuwa anapatia watu vitu vya biashara.
Huyo mganga alikuwa anapea watu vitu za biashara.
Wanaenda wanafanya biashara na wanamrejeshea.
Wanaenda wanafanya biashara na wanamregeshea.
Wakati huyo mama, wacheni niwaambie, alipokufa
Wakati huyo mama alipokufa,
waliona shida.
waliona shida.
Hata kuna mama alipewa inaitwa ni irizi, aende akaua mwingine.
Kuna mama alipewa ilisi aende akaua mwingine, na baada ya kwenda kuua huyo akakufa yeye mwenyewe.
Na badala ya kwenda kuua huyo akakufa yeye mwenyewe. Nundu ndwae kundisha kukua kindu kiu ukuite.
Kwa sababu hakuwa amejifunza kubeba hiyo kitu.
Wane kwa kindu utabicha.
Amepewa kitu yenye hawezi beba.
Anaswa endwa.
Madugu na madada wenzangu,
Nienda mkula muthenya wa munthi tithe timite kumuthukuma Ngai.
nataka kuuliza siku ya leo tukuwe tumejitolea kufanya kazi ya Mungu.
Nundu twaisya twasisya
Kwa sababu tukiangalia
kilungu cha muonza, Yeremia kilungu cha 17 na musoa wa muonza.
Jeremia 17 kuanzia mstari wa 7,
Indi ni mwathime mundu ula umwikia mwi Ngai.
amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ula umwikwatasya akethiwa ailye ta muti uvanditwe
Anayemtumaini atakuwa kama ule mti ambao umepandwa kando ya mto,
ute wa kiwu. Ula utwaa mii yaw'o kalusini. Muti usu ndwithiawa na wia yila unyau wooka.
uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Matu maw'o mekalaa meumeu.
bali jani lake litakuwa bichi,
Ndwimakiaa mwakini ula ndwimakiaa mwakani ula kwi munyao.
wala hautahangaika mwaka utacha mvua, wala hutaacha kuzaa matunda.
Ona ndwekaa kwithiwa na usyao. Niende kwasya kana maandiko ma Ngai matumisa kana itwaile kwitha tiithukuma wia Ngai twiyumitye.
Nataka kusema ya kwamba maandiko ya Mungu siku ya leo imetufunza tunafaa kumtumainia Mungu, kwa sababu tutakuwa kama huyo mti ambao uko katika kando ya mto.
Na muno twikwatie wikwatyo witu Ngaini. Nundu tukethiwa tuilye ta muti usu wi utee wa kiwu. Maandiko asu matwia kana muti usu wivu utee wa kiwu wikalaa throughout.
Maandiko yametuambia huo mti ukiwa kando ya mto unakuanga green kila wakati.
Wi wa green. Wi wa green kila ivinda yonthe. Na muti usu ona usu ona wang'ala wikala matu maguo mekala matisa tisite.
Ukiwa green kila wakati.
Niki?
Hata kukiwa na kiangazi unakuanga tu na unameremeta.
Na muti wa umuthi nithie niwe na kwa nolongi.
Na mti wa siku ya leo ni mimi na wewe.
Twibundisye kwikala nthwauni sya Ngai.
Tujifunze kukaa chini ya mabawa yake Mwenyezi Mungu.
Ni kana withio na sua yoka ona ivinda yiva yoya mina kukona kiseve choka tutikathingithika muthenya ona umwe.
Ndio wakati wa kiangazi ukikuja tusitingizike.
Ni kwitha wikwatyo witu twita ula ve Ngai.
Kwa maana matumaini yetu tutakuwa tumeweka kwa Mungu.
Anasaendwa.
Ndugu na dada zangu, kuna kilio kikubwa siku hizi.
Pena kio kinene ivindani yitu. Kwa sababu shetani amejiinua vilivyo.
Kwa sababu shetani amejiinua vilivyo.
Na usipojitwika mbele zake Mungu,
Usipojitwika mbele zake Mwenyezi Mungu,
lazima shetani atakupiga na atakuweka hapa chini.
lazima shetani atakupiga na atakuweka chini.
Lakini ukijiweka mbele zake Mungu, shetani hatakuweza.
Lakini ukijiweka mbele zake Mungu, shetani hatakuweza
Amen.
Na utakuwa na nguvu zote.
na utakuwa na nguvu zote.
Amen.
Mimi wakati mmoja nilikuwa bwanangu ananipiga, ananipiga, nalala nje, mvua inanyesha, kuna nguruma.
Mimi wakati mmoja nilikuwa napigwa na lala nje, kuna nguruma, mvua inanyesha, nakimbia naenda kulala kwa kichaka.
Kwanza nakimbia naenda kulala kwa kichaka. Alafu ndio akilala kabisa nilikia na nguruma. Naamka nakuja nakaa hapo kwa faranda.
Nikisikia na ngorota narudi nakaa kwa varanda.
Naongea ukweli. Na wakati mimi sikuwa najua Mungu kama sikuwa leo.
Hiyo wakati sikuwa najua Mungu.
Lakini tu ndio tunajaribu kujaribu tu kujaribu.
Tulikuwa tunajaribu kujaribu tu.
Nilikuwa najaribu tu.
Nilikuwa najaribu tu.
Lakini kwa neema zake na rehema zake Mungu.
Lakini kwa neema zake na rehema zake Mungu.
Na sasa ile shida alikuwa akiniambia.
Lakini shida alikuwa akiniambia.
Wewe tukana na huyu mama. Tukana na huyu mama wewe. Na mimi sasa nilikuwa nimeomba jamani.
Nilikuwa
Ile shida nilikuwa nayo hata sijui. Na boya tuko na muthenya. Leo ndiboya mbesa ndiyo ndiboya kila kindu chonthe.
naomba usiku na mchana.
Na yune wanu bana mundu mukosi ni mukulia.
Nilikuwa naomba kila kitu, chakula, pesa.
Na mukula sa wimbatana nake ningaboye o.
Nikiambiwa nitoke kwa huyo mtu namuuliza unaniambia niachane na yeye, nitakuwa naomba wapi?
Nya wi kwati wakwa na yite mundu ni usu chaguo.
Mimi matumaini yangu nilikuwa nimeweka kwa huyo mwenye nilikuwa naomba pesa, chakula.
Na mundu mukosu muthenya mwangulia ati.
Na huyo mwanamke siku moja akaniuliza, akaniambia,
Siku ngulia ambiye. Ndinda nola ngamina. Ndinda na senola ngamina.
nashindanga na mwenye nitamaliza.
Siku ya wakati wa pili pia akaniambia the same same.
Mara ya pili akarudia hiyo kitu.
Na mimi sikuwa najiuliza mbona huyu mwanamke ananiambia vibaya.
Na mimi sikuwa najiuliza mbona aniambia hivyo.
Sijui akili yangu sijui ilikuwa wapi.
Sijui akili yangu ilikuwa wapi.
Ndi na sana lange kara.
Ngamina.
Ngamina.
Nashindanga na mwenye nitamaliza.
Ni siku mbili, lakini siku zikifuatana.
Mara mbili.
Ilikuwa tu ni siku moja ama nyingine, wiki kwa wiki.
Aliniambia mara mbili, wiki kwa wiki.
Na wakati huo vita ilikuwa, sijui niseme, ilikuwa chakula kwangu.
Na wakati huo vita ilikuwa chakula kwangu.
Na wacha niseme mimi niliona Mungu
Acha niseme niliona Mungu
kulingana na yale mateso niliyopitia na wewe mwenyewe uliopitia.
kulingana na mateso niliyopitia na ambayo ulipitia.
Unaweza kuwa umekuja hapa mara ya kwanza,
Unaweza kuwa umekuja hapa mara ya kwanza,
na kwa sababu baba bado hajakufikia, useme mimi vile nimeona sitarudi hapo tena.
na kwa sababu baba hajakufikia useme mimi venye nimeona sitarudi hapo tena.
Lakini kuwa na imani.
Lakini kuwa na imani.
Wakati unaenda kuombewa, si ati ukaenda kuombewa na kufika kwako uende urelax, useme kwa sababu nimeombewa nitatafuta ile siku nyingine nitakayorudi.
Lakini wakati unaenda kuombewa, sio ukiombewa uende ukae kwako useme hiyo siku nyingine nita, ama ukibarikiwa ukose kuja kurudisha shukrani.
Ama ukibarikiwa ukose kuja kurudisha shukrani. Ni vizuri sana.
Ni vizuri sana.
Ni mkule ila kwa hospitali uenda kwa ikaandikiwa kliniki.
Wakati unapoenda hospitali unaandikiwa tarehe ya kurudi.
Ukaandikiwa matuku maoshoka. Lakini ngaita kuandikia ama tuku.
Lakini Mungu hakuandikiangi tarehe.
Ngai ni witha ena mipango yaku miseo.
Mungu anakuanga na mipango yako mema.
Kwa uga na asaendwa.
Kwa hivyo ndugu zangu,
Tikenda iwe tikaandikiwa matuku maila ukwasya nenda kusoka kuboya nenda kusoka kwika.
tusifurahishwe na kusema tuandikiwe ile siku utarudi kwa maombi.
Na maandiko metoka na Ngai wetu Ngai wiki weu.
Maandiko inasema Mungu wetu ni Mungu wa wivu, hatakangi kushikanishwa.
Ndenda au kwataniwa. Na kulingana na maandiko matutavya kana tuamini utabo muthenya wa umuthi.
Na maandiko venye imetuambia siku ya leo, simama imara usitingizike na chochote.
Simama imara, usitikisike na chochote. Na usikuwe mwanjaji ukipita hapa unaingia hapa, unaingia kwa huyu, ni sijui nimesikia kuna pastor mwingine ako na nguvu kuliko huyu. Sijui kuna nini, sijui kuna nini. Lakini wacha nikwambie, hiyo haitakusaidia mwenzangu.
Lakini wacha nikwambie, hiyo itakusaidia mwenzangu.
Wakati ulikuwa huko Kambuko kwetu,
Wakati ulikuwa huko Kambuko yetu,
tulikuwa, it was on Monday.
ilikuwa Monday
Na Tuesday tukapigiwa simu.
na Tuesday nikapigiwa simu.
Na wale walikuwa tulikuwa nao huku walikuwa wakitoka Kitengela, tuliwaacha huko nyumbani.
Waliponipigia simu wakaniambia walikuwa kiwa hapo asubuhi asubuhi walipata nyoka.
Waliponipigia simu wakaniambia asubuhi asubuhi walipata nyoka.
Nyoka ikakuja na ilikuwa na vita sana ile ya red. Ikakuja mpaka ikaingia kwa nyumba kwa mama.
Nyoka ya red ikakuja ikaingia kwa nyumba kwa mama.
Na ilipofika kwa mlango ikasimama hapo.
Na ilipofika kwa mlango ikasimama hapo na ikapanua mdomo
Na nzoka ya adhamia. Na ya monia kau.
na ikaanza kuwapiga vita.
Lakini na mama amonia kana ije ni twimbe angange mbe waku.
Lakini wakaionyesha kwamba wao ndio wako zaidi.
Na madhika nyumba kwa muno kama kulia nilisikia fulani amekuja, amekuja kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi, akamwambia wewe.
Na walipokuwa katika hizo harakati
Fulani amekuja.
fulani, wakaambiwa fulani amekuja.
Ni brother yangu ambaye anaishi huko Mombasa.
Ni brother yangu ambaye anaishi huko Mombasa.
Huyo ni kazini yetu ndiye alikuwa anauliza hivyo.
Ni kazini yetu alikuwa anauliza hivyo.
Wakamwambia si hatukumuona.
Wakamwambia tu kumuona.
Siku ifuatayo ilikuwa Wednesday.
Siku ifuatayo ilikuwa Wednesday.
Nini dadangu wa mwisho alikuwa anaenda shule.
Dadangu wa mwisho alikuwa anaenda shule.
Alipoenda akachukua mfuko.
Alipoenda akachukua mfuko,
Akaingiza mkono. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, akatoka akifanya hivi.
akaingiza mkono. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, akatoka akifanya hivi.
Mama akamuuliza kwani nini?
Mama akamuuliza ni nini?
Alikuwa ameshtuka, hakuongea.
Hakuongea.
Alipokosa kuongea mama akamuuliza ni nini?
Alipokosa kuongea mama akamuuliza ni nini?
Wewe chukua mfuko uende shuleni. Si utachelewa.
Enda chukua mfuko uende shuleni, utachelewa.
Akanyamaza. Mara ya tatu akamwambia kwa mfuko wangu kuna nyoka.
Mara ya tatu akamwambia kwa mfuko wangu kuna nyoka.
Akamuuliza wewe unasema nini nyoka kwa mfuko?
Akamuuliza unasema nini nyoka kwa mfuko?
Mfuko nyoka imetoka wapi?
Mfuko nyoka imetoka wapi?
Brother yangu ule wanafuatana akaenda akachukua ule mfuko.
Brother mwenye anafuatana akaenda akachukua mfuko.
Akapata ile nyoka inaitwa kembuba.
Akapata ile nyoka inaitwa
Mnajua ile nyoka hiyo inakuanga hatari kabisa. Hiyo ikikuuma hata umalizi masaa hata saa moja huwezi maliza. Sasa nikauliza hiyo kimbuba imetoka wapi kwa mfuko wa shule?
sasa nikauliza hiyo imetoka wapi kwa mfuko ya shule?
Anaoanishwa na mfuko. Kwa hivyo mjue kuna Mungu aliye juu mbinguni.
Kwa hivyo na ukitumaini Mungu, ujue Mungu ako na uwezo na ana kila mamlaka zote.
Na ukitumaini Mungu, ujue Mungu ana uwezo na ana kila mamlaka zote. Hivyo basi wenzangu, na wasii kila wakati tuwe tukifuata maneno ya Mungu, na sana sana tuwe tukitii Roho Mtakatifu.
Hivyo basi wenzangu, na wasi kila wakati tuwe tunafuata maneno ya Mungu, tuwe tukitii Roho Mtakatifu.
Twende kwa Zaburi 23. Hiyo inajulikana na kila mtu.
Fungua Biblia katika Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yeova niwe muithi wakwa, ndikaiwa ni kindu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Maandiko measya ati mwenye wa mwithi wakwa ndikaiwa ni kindu.
Maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Indi ela wili uyu lwa nthinu manapyo kana Yehova niwe mwithi waku.
Wakati katika dunia unajuanga ya kwamba Mungu ndiyo mchungaji wako.
Na ila waiwe kana ila waiwe vile kila vile nthe wimwita Ngai nundu Ngai yetu ndaka tunyibia muthenya ona umwe. Ndikaiwa nundi ndiye sisi ni senye kia vuvi. Nundongo ya sia. Tuvumilianeni. Lazima tuvumiliane. Nundongo ya sia isesi ni senye ki ya vuvi. Nundongo. Nundi ndiye sisi ni senye ki ya vuvi. Nundongo.
Ananiongoza katika malisho
Nundongo ya sia ngathi kiwuni kikiletie.
na huenenda katika maji yaliyotulia.
Nombuka sia ngoo yakwa.
Huisha nafsi yangu,
Nundongo ya sia nziani sia ulungali
huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
nundu wa syitwa yake. Ila mwana asa endwa mutembete ni muikia apyo kananga ino mutongo ya sia.
Wakati wapendwa unatembea unaamini ya kuwa Mungu anakuongoza.
Peke petiki mutu nathi wote yange wana juke na kinaenda kunijaribu.
Kuna mama mmoja tulikuwa tunaongea naye na alikuwa anataka kunijaribu.
Aliniuliza, wewe Petro, nile sijawahi kuona siku moja ukienda kwa maombi ama ukienda kwa mganga.
Akaniuliza, Petronila, sijaona siku moja ukienda kwa maombi ama kwa mganga.
Na mimi nataka kukuambia kitu kimoja, usikie uchungu ama usikie, lakini najua badala ya kusikia furaha utasikia uchungu.
Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, usikie uchungu, lakini badala usikie furaha utasikia uchungu.
Akaniambia, wewe unajua wewe unamtumaini binadamu.
Akaniambia, wewe unamtumaini binadamu
Na chenye unachotafuta utakipata kwa ule binadamu.
na chenye unatafuta utapata kwa ule binadamu.
Nikamsikiliza, nikamuuliza.
Nikamsikiliza,
Nikamuuliza, hebu ni kwanza nikuulize.
nikamuuliza, hebu nikuulize,
Unajua nyati? Akaniambia eh.
unajua nyati?
Sasa nikamwambia wacha nisimame hapa na nyati ndio huyu anakuja.
Akaniambia eh.
Na nisimame kabisa nimngoje, na niambie Mungu nisaidie.
Nikamwambia acha nisimame hapa nyati.
Mungu nisaidie huyu.
Sasa nimesimama kabisa na nyati anakuja akiwa na nikamuuliza, si ataniua?
Nimesimama kabisa na nyati anakuja. Nikasema si ataniua.
Lazima nyati aniue.
Lazima nyati aniue.
Kwa sababu Mungu anasaidia wenye wanaojisaidia.
Kwa sababu Mungu anajisaidia wanaojisaidia.
Usipojisaidia Mungu hatakusaidia hata siku moja.
Usipojisaidia Mungu atakusaidia hata siku moja.
Na nikamwambia, wewe mama usinijaribu.
Nikamwambia mama usinijaribu.
Na wache kunijaribu kabisa.
Na acha kunijaribu kabisa.
Na huyo mama ni wa ABC.
Na huyo mama ni ABC.
Na ukiangalia katika nyumba lake, mateso yamejaa, vita imejaa, lakini yeye kwanza haoni.
Na ukiangalia katika nyumba lake, mateso imejaa, vita imejaa. Lakini yeye kwanza haoni.
Badala ya kutoa kwanza boroti iliyoko katika jicho lake,
Badala ya kutoa boriti iliyo katika jicho lake, anakuja kutoa kwangu.
anakuja kutoa kwangu. Jamani, wakati unaona binadamu, mtu mwenzako anaendelea vizuri.
Jamani, wakati unaona mwenzako anaendelea vizuri,
Kuna wimbo ulioimba unaimbwa sijui nini. Unapoona rafiki yako anaendelea vibaya, usimchekelee. Badala ya kumchekelea, wewe endelea kumuombea.
unapoona rafiki yako anaenda vibaya, usimchekelee, endelea kumwombea.
Na ni wakati wa Mungu ndio mzuri. We endelea tu kumngojea Mungu.
Na wakati wa Mungu ndio mzuri, endelea kumngojea Mungu.
Kuna wimbo nautaka kuimba sana.
Kuna wimbo naotaka kuimba sana, naimba hivi.
Unaimbwa hivi. Alama mwetela mwia
Makeunga vinyawo makabata na ngautandio makasemba matenoa makatambuka mateunyala
alama mwetela mwia
makeunga vinyawo makabata na ngautandio makasemba matenoa makatambuka mateunyala
asambundesya
asambundesya kwetela
okwe imanisya
weyaimanisya kwetela
okwisambundesya.
Risambundesya kwetela.
Kwa huo mundi anasaendwa
Kwa hivyo wapendwa,
twifundisye kumwetela Mwiyai, twiyumbanisye Mwiyai.
tujifunze kumngoja Bwana, tujitayarishe kwa ajili ya Kristo.
Maandiko metweka naonje vamuomoni na ndatika yonthe ndela uteuka akakabange uko munthi ukwacha umwe mbetele na kuini yumbanie akwacha kuko munthi akwia bado ndinamba kumbula.
Maandiko inatuambia kwamba amesimama kwa mlango na wakati wote anaweza ingia. Akiamua kuja leo utamwambia ngoje niende nijitayarishe. Akija leo utamwambia sijatubu.
Nutonya kile wendete ukapaluka kana ukakwata mbanga kana kufa ni lazima.
Unaweza kuwa ukitembea uanguke ama upate ajali. Kufa ni lazima.
Sasa utakuwa na wakati wa kuabudu.
Utakuwa na wakati wa kuabudu.
Inafaa uwe ukiabudu ukitubu kila wakati.
Inafaa uje ukitubu kila wakati.
Inafaa utubu kila wakati. Utembeapo, ulalapo, ufanyapo kazi zako zote, huwa ukitubu.
Inafaa utubu kila wakati, utembeapo, utokapo, ufanyapo kazi zako zote, uwe ukitubu.
Kwa sababu dakika yote mwana wa Mungu anaweza kuja.
Maanake dakika yote mwana wa Mungu anaweza kuja.
Atakupata wewe ukiwa vipi?
Atakupata ukiwa vipi?
Hiyo ni swali jiulize.
Hiyo ni swali jiulize.
Mungu awabariki na watende mema.
Mungu awabariki na watende mema.
Pigeni makofi ya baraka.
Pigieni makofi ya baraka.
Bwana akambariki sana na akamtende mema.
Bwana akambariki sana na akamtende mema.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sina haja ya kurudia yale maneno, maanake nimeyafunza kwa wiki mzima.
Sina haja ya kurudia yale maneno, maanake nimeyafunza kwa wiki nzima, kuanzia siku ya Wednesday na hata siku ya Friday.
Kuanzia siku ya Wednesday na hata siku ya Friday. Nimekuwa na hali ya kufunza kuhusu kumtegemea Mungu.
Nimekuwa na hali ya kufunza kuhusu kumtegemea Mungu.
Na hivyo hautakuwa na hali ya kuhangaika na hautakuwa na hali ya kuaibika.
Na hivyo na hutakuwa na hali ya kuhangaika na hutakuwa na hali ya kuaibika.
Maanake Mungu ndiye anaye kimbilio.
Maanake Mungu ndiye kimbilio.
Kumbuka akatuambia katika hiyo Zaburi ya 50 na 46
Kumbuka akatuambia katika Zaburi ya 46
kuwa yeye ndiye kimbilio na tegemeo letu,
kuwa yeye ndiye kimbilio na tegemeo letu, na kuwa tutahofu lolote, maanake ni msaada wetu wa karibu.
kuwa hatutahofu lolote, maanake ni msaada wetu wa karibu. Nitasoma tu alafu tu nitakuwa na hali ya kuomba.
Tasoma, nitakuwa na hali ya kuomba.
Mtumishi Mungu akubariki sana.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Anakupeleka mbali kwa jina la Yesu.
Anakupeleka mbali kwa jina la Yesu.
Sio jambo rahisi, maanake amezoea kuhubiria watu watano,
Si jambo rahisi, maanake amezoea kuhubiria watu watano,
na hata amezoea mahali pale kuhubiri na lugha ya kule nyumbani.
na hata amezoea kuhubiri na lugha ya kule nyumbani.
Na wewe ungeambia usimame hapa mbele, ungesimama.
Na ungeambia usimame hapa mbele, ungesimama.
Na walikuwa wanamchekelea.
Na ulikuwa unamchekelea.
Hallelujah.
Amen.
But tomorrow she will be more than that.
Lakini kesho atakuwa zaidi ya hii.
Ambia mwenzako kesho atakuwa mbele hiyo.
Kesho atakuwa mbele ya hiyo.
Ambia atakuwa zaidi ya hivyo.
Atakuwa zaidi ya hivyo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Neno likasema Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu.
Neno likasema
Yeye ni msaada wetu daima wakati wa taabu. Kwa hivyo hatutaogopa chochote duniani, dunia ijapo yeyuka Na milima kutikisika kutoka baharini. Hata kama bahari itachafuka na kutisha, na milima itatetemeka kwa machafuko yake. Kuna mto ambao maji yake hufurahisha mji wa Mungu, makao matakatifu ya Mungu mkuu. Mungu yumo mjini humo, nao huwezi kutikiswa. Mungu ataupa msaada alfajiri na mapema katika jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nakumbuka nilipokuwa nikitoka pale Mvuti, not Mvuti, kule Kambo.
Nakumbuka nilipokuwa nikitoka pale Mvuti, Kule Kambo.
Niliwaambia mwenye alikuwa na wakula nikitoka hapa atakuja.
Niliwaambia mwenye alikuwa na wakula nikitoka hapa atakuja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia aje?
Mwenye alikuwa na wakula nikitoka hapa atakuja.
Atakuja sasa.
Atakuja sasa.
Na akishakuja, mfanyieni vile mnataka.
Na akishakuja Mfanyieni vile mnataka.
Haleluya.
Amen.
Sasa alikuja.
Alikuja. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasikia kijana alikuwa amefukuziwa Mombasa.
Unasikia kijana alikuwa amefukuziwa Mombasa Na amebadilishwa kuwa nyoka.
na amebadilishwa kuwa nyoka. Na ni mtoto wako.
Na ni mtoto wako.
Amebadilishwa kuwa nyoka.
Amebadilishwa kuwa nyoka.
Wewe unajua unakaanga na mtoto kwa Mombasa?
Wewe unajua unakaa na mtoto kwa Mombasa?
Kumbe unakaa na nyoka.
Kumbe unakaa na nyoka.
Haleluya.
Amen.
Na nilipokuwa nikitakasa nyumba yake,
Na nilipokuwa nikitakasa nyumba yake, Nikaingia pale ndani.
nikaingia pale ndani. Haleluya.
Amen.
Jamani, kuna mattress mzuri.
Nikaona iko na mattress mzuri.
Haija ilaliwa.
Haijawahi laliwa.
Haleluya.
Amen.
Kwa nikamwambia basi mtaka kurudi Nairobi nyinyi mrudi.
Mpaka nikamwambia basi mkitaka kurudi Nairobi mrudi.
Mimi nimepata mahali pa kulala.
Mimi nimepata mahali pa kulala.
Na ameweka nyumba mlango wa chuma
Na ameweka nyumba mlango wa chuma tight.
Haleluya.
Amen.
Na vile alijenga akaenda Mombasa akiendanga.
Na vile alijenga akaenda Mombasa akiendanga.
Na akaenda kupotelea kule.
Na akaenda kupotelea kule.
Yule mwingine alijenga nyumba.
Yule mwingine alijenga nyumba.
Na akaenda Kitengela.
Akaenda Kitengela.
Sasa wakaweka mang'ara huko ndani.
Sasa wakaweka hizo lizards huko ndani.
Hii Ndio ziwa zinalala pale.
Ndio zilikuwa zinalala kule.
Sasa nilipokuwa nikiingia pale.
Nilipokuwa nikiingia pale.
Ikakimbia, juu yangu ikakimbia.
Ikakimbia.
Kwenda Mombasa kufia kule kuzimuni. Ikafika na maji. Na maji kaenda kufia huko.
Ipige maji kaenda kufia huko.
Haleluya.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu nikisikia ile ushuhuda.
Nashukuru Mungu nikisikia ule ushuhuda.
Maana Mungu ameshajitukuza.
Maana Mungu ameshajitukuza.
So waambie sasa andae sana ibada ya shukrani.
Waambie waandae ibada ya shukrani.
Maana Mungu ameshatenda.
Maana Mungu ameshatenda.
Naona maji ya kumpea. Naona nataka saa yote tu hapa tu na kuna maji. Sipenda kiongee. Nakaa hivi tu na kusingizi. Nadhani kuna mzee wako.
Mama alisema next year wanajipanga baba arudi huko tena.
Haleluya.
Akaniambia akipata pesa atakuwa akinitumia.
Maanake Mungu ameshatenda.
Maanake Mungu ameshatenda.
Na mama sasa Mungu ameshatenda.
Mungu ameshatenda.
Na hivyo ndivyo nakuombea unapotoka hapa siku ya leo.
Na hivyo ndivyo nakuombea ukishatoka hapa siku ya leo.
Mungu akatende kwa nyumba yako.
Mungu akatende Mungu atende kwa kazi ya mikono yako.
Mungu akatende kwa kazi ya mikono yako. Mungu akatende kwa huduma yako.
Mungu atende kwa Usiende kuhangaika tena.
Usiende kuhangaika tena. Usiende kusumbuka tena.
Usiende kusumbuka tena.
Usiende kulia tena.
Usiende kulia tena.
Hapo ulikuwa umefika mwisho.
Kama ulikuwa umefika mwisho.
Mungu akawa mwanzo wako.
Mungu akawa Mungu akawa matumaini yako.
Mungu akawa matumaini yako. Mungu akawa chemichemi ya maisha yako.
Mungu akawa chemichemi ya maisha yako.
Usiende katika jangwa tena.
Usiende katika Usiende katika Usiende katika laana tena.
Usiende katika ukame tena. Usiende katika laana tena. Usikae kwa magonjwa tena.
Usiende kwa magonjwa tena.
Toka hapa na upokee uponyaji.
Toka hapo na
Amen.
Toka hapa na upokee kufunguliwa.
upokee
Amen.
Ukapokea utukufu wa Bwana na mamlaka ya Bwana juu ya maisha yako, ili ukapate kushinda vita zote.
Amen. Amen.
Kushinda vita zote.
Haijalishi ni wachawi walikuwa wameshikana, haijalishi ni waganga walishikana, wakasema wataendelea.
Waganga walishikana.
Ninaomba unapotoka katika hii nyumba siku ya leo, upate wameanza kupigana, waanze kuinukiana nako wenyewe, waanze kushambuliana nako wenyewe, waanze kulaumiana.
Watu wameanza kupigana.
Umeteseka ya kutosha.
Amen.
Umeteseka ya kutosha.
Wacha kutoka hapo upokee ushindi wako.
Wacha kutoka hapo pokea ushindi wako.
Amen.
Daudi amesema ijapo yayuka milima, ijapo tikisika
Daudi amesema yapo yayuka milima, ijapotikisika
Ndio.
na bahari zinapovuma, jambo moja najua, Mungu kwangu ni kimbilio.
na bahari zinapovuma, jambo moja najua, Mungu kwangu ni kimbilio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata niachilia.
Hata niachilia.
Akasema kwa mbawa zake atakulinda.
Akasema kwa mbawa zake atakulinda.
Akasema licha ya kuwa njia itakuwa kali, ile miale ya jua itakuchoma, maanake atakukinga kwa mbawa zake.
Akasema licha kwa itakuwa kali, ile miale ya jua itakuchoma. Maana yake atakukinga kwa mbawa zake.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye mamlaka.
Yeye ni Mungu mwenye mamlaka.
Amen.
Hatakuachilia.
Atakuachilia.
Nimekumbusha kabla nisahau.
Nimekumbusha kabla nisahau.
Wakati alikuwa anaongea kuhusu sadaka,
Wakati alikuwa anaongea kuhusu sadaka, nikasikia kuna watu hawajatoa sadaka.
nikasikia kuna watu wangetoa sadaka. Usirudi na sadaka.
Usirudi na sadaka.
Huyo ni malaika amekuwa akikuonya, si mimi.
Huyo ni malaika amekuwa akikuonya, si mimi.
Haleluya.
Amen.
You know, ukitaka kujua roho anafanya kazi.
Ukitaka kujua roho anafanya kazi.
Haleluya.
Amen.
Nilimpa hii kazi jana
Nilimpa hii kazi jana na nikaomba
na nikaomba na nikaambia Mungu akaachilie thibitisho.
na nikaambia Mungu aachilie thibitisho.
Maanake nilikuwa roho ilikuwa imenenea siku ya Friday nilipokuwa nikisoma hii neno ya Jeroboamu.
Maana Roho alikuwa amenena siku ya Friday. Nilipokuwa nikisoma neno la Jeroboamu,
Ilifika mahali akaaminia watu madhabahu ya Mungu wasio stahili.
ilifika mahali akaaminia watu ambao wasiostahili madhabahu ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa walipoenda pale kwa madhabahu wakaanza kuchafua madhabahu, wakaanza kunajisi madhabahu, wakaanza kupigana na madhabahu mahali pale, ile madhabahu ikaanza kuchafuka.
Sasa walipoenda pale kwa madhabahu wakaanza kunajisi madhabahu. Wakaanza kupigana madhabahu mahali pale. Ile madhabahu ikaanza kuchafuka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikaa nikiambia Mungu nisaidie, nisije nikaachia madhabahu watu wenye hawakujui
Nikawa nikiambia Mungu nisaidie, nisije nikaachia madhabahu watu wenye hawakujua
ama wenye mahali pale hawako tayari kutumikia.
ama wenye mahali pale hawako tayari kukutumikia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nilipokuwa nikiambia hiyo jambo, nikamwambia ile neno,
Na nilipokuwa nikiambia ile jambo nikampa ile neno,
Mungu akaniambia atajithibitisha.
Mungu akaniambia atathibitisha.
Na usikie hiyo neno amenena hapa, nilifunza kuanzia siku ya Wednesday, si ndio?
Yeah.
Wednesday na Friday.
Kuanzia Wednesday na Friday, ukienda kwa mahubiri ya Wednesday na Friday utapata ile neno amenena hapa.
Ukienda kwa mahubiri ya Wednesday na Friday utapata the same neno amenena hapa. Kuanzia hiyo Zaburi 25, Zaburi 23, hiyo Jeremia 17, utapata hiyo ingine ya nini 23 ya Zaburi.
Zaburi 25, Zaburi 23, Yeremia 17, utapata hiyo 23 Zaburi.
Zote mahali pale ziko pale.
Zote mahali pale ziko pale.
Na hivyo inamaanisha ni Roho anayetumika katika nyumba lake.
Na hivi inamaanisha ni Roho anayetumika katika nyumba lake.
Kwa hivyo ninapoenda kufungua siku ya leo na kuondolea vifungo zote na kuondolea laana zote, Mungu akakubariki na Mungu akakutumia kuanzia siku ya leo.
Kwa hivyo ninavyoenda kufungua siku ya leo na kuondolea vifungo zote na kuondolea laana zote. Mungu akakubariki na Mungu akatumia kuanzia siku ya leo.
Chochote ulikuwa umebeba katika nyumba lake na kuombea ukapata kukipokea, maanake ni Mungu mwenye uwezo.
Chochote ulikuwa umeomba katika nyumba lake na kuombea ukapata ukipokea. Maana ni Mungu mwenye uwezo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kuna watu wanaenda kutoka hapa na utajiri, kuna watu wanaenda kutoka hapa na mashamba, kuna watu wanaenda kutoka na maploti, kuna watu wanaenda kutoka na magari, kuna watu wanaenda kurejeshewa mali zao, kuna watu wanarejeshewa fedha zao, kuna watu wanarejeshewa kazi zao ambazo shetani alinyang'anya.
Kuna watu wanaenda kutoka hapa na utajiri. Kuna watu wanaenda kutoka hapa na mashamba. Kuna watu wanaenda kutoka na maploti. Kuna watu wanaenda kutoka na magari. Kuna watu wanaenda kurejeshewa mali zao. Kuna watu wanarejeshewa fedha zao. Kuna watu wanarejeshewa kazi zao ambazo shetani aliwanyang'anya.
Ninaelezewa hautatoka hapa bure.
Naelezea utatoka hapa bure.
Kuna mtu anakia na kesi, Mungu atakuwa amemshindania katika ile kesi na ataenda kupokea ule ushindi.
Kuna mtu alikuwa na kesi, Mungu atakuwa amemshindania kwa ile kesi na ataenda kupokea ule ushindi.
Kwa hiyo naelezewa uache kuwa na maswali mengi, maanake Mungu amekuita kutenda.
Kwa hivyo naelezea usiwache kuwa na maswali mengi, maanake Mungu anakupenda.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Ulikuwa na kilio kwa ajili ya ndoa, Mungu anashughulikia ndoa yako.
Ulikuwa na kilio kwa ajili ya ndoa, Mungu anashughulikia ndoa yako.
Ulikuwa na kilio kwa ajili ya mume wako, Mungu amekwisha kuingilia kati.
Ulikuwa na kilio kwa ajili ya mume wako, Mungu amekwisha kuingilia kati.
Hautakuwa na hali ya kuaibika tena.
Hautakuwa na hali ya kuaibika tena.
Lakini kumbuka, mtumishi amesema yule mtu alikuwa anamtegemea, siku moja akamwambia anakaanga na yule atakayemuua baadaye.
Lakini kumbuka mtumishi amesema ile mtu alikuwa anamtegemea, siku moja akamwambia nakaanga na yule atakayemuua baadaye.
Haleluya.
Amen.
Wewe unatembea na mtu ndiye mchawi wako.
Wewe unatembea na mtu naye ndiye mchawi wako.
Wewe unakaa na mtu ndiye muuaji wako.
Wewe unakaa na mtu naye ndiye mchawi wako.
Wewe unakaa na mtu na ndiye anakuwazia mabaya.
Wewe unakaa na mtu naye ndiye anakuwazia mabaya.
Lakini Yeremia amesema 29 na mstari wa 11.
Lakini Yeremia amesema 29 mstari wa 11.
Mungu anakuwaza mawazo mazuri ili akupe matumaini mema siku zako za usoni.
Mungu anakuwaza mawazo mazuri ili akupe matumaini mema siku zako za usoni.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nani hapo ametoa sadaka katikati yetu?
Nani hapo ametoa sadaka katikati yetu?
Nataka nimalize ibada. Hapo ametoa sadaka tu.
Nataka nimalize. Huko ametoa sadaka.
Kwa katikati yetu.
Uko katikati yetu.
Na hapo ametoa sadaka.
Na huko ametoa sadaka. Uko pale nje.
Ni wangapi?
Ni wangapi?
Ni wangapi hapo ametoa sadaka? Kuna mmoja? Eh? Nani? Mbona hujui mkono? Haleluya. Kuna mwingine ametoa yenye istahili, ametoa yenye istahili.
Kuna mwingine ametoa yenye haistahili, yenye haistahili, sadaka yenye haistahili.
Yenye istahili, sadaka yenye istahili. Umetoa sadaka yenye kupungua.
Umetoa sadaka yenye imepungua, si ile kiwango ulikuwa utoe.
Sio ile kiwango ulikuwa utoe. Ni nani?
Ni nani?
Eh? Eh?
Inua mkono vizuri, upright. Simama.
Simama tu mahali huko.
Simama mahali uliko.
Usiwamulike mulika huko niko.
Usiamulike uliko.
Unajua niko live.
Najua niko.
Haleluya.
Amen.
Sasa au mlikuwa umetoa yenye haijakamilika.
Ulikuwa umetoa yenye haijakamilika.
Ama umenamisha hadi yenye haijakamilika. Na ile nyingine. Umekula chips. Eh? Eh? Sio mic. Yule ni wewe nani nikuzaa wewe? Yote ni magino toka nje nje. Nataka kwa ofisi. Eh? Nini ilikuwa na shida? Hakuwa na sadaka. Eh? Sikuelewi, si unielezee kwa Kiluhya nielewe vizuri.
Nilitoa kidogo, sikutoa vile nataka nitoe.
Na ulikuwa nayo? Haukuwa nayo? Okay, na wewe? Si ungeniambia nilikuwa nataka nitoe kiasi fulani lakini nilikuwa haikuwa imetosha. Na wewe?
Nimetoa lakini si yenye nilikuwa nataka nitoe.
Ha?
Nilitoa kidogo yenye sikuwa natarajia nitoe.
Ile ulikuwa unatarajia iko wapi?
Sikufaulu kupata.
Haukufaulu kupata. Mungu akujalie upate. Na wewe mwingine?
Nilikuwa nimeweka mbali.
Ha?
Nilikuwa nimeweka mbali.
Mbali.
Kikapu ikipita
Ilikuwa kule airport.
ah,
Ha?
ilikuwa niko nyuma.
Shika. Simama, wacha kuwa mdhaifu. Mungu akujalie neema na kibali na akujalie wema na fadhili zake. Na akujaze haja ya moyo wako, maanake ni Mungu mwenye uwezo. Mungu akujalie neema na kibali chake. Rehema zake Mwenyezi Mungu ziwe juu ya maisha yako tangu sasa na hata milele. Usije ukapungukiwa tena na usije ukakosa tena. Mungu azidishe katika nyumba lako, Mungu azidishe kikapu chako. Usije ukakosa, usije ukatembea katika jangwa tena, usije ukatembea katika ukame tena, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema mpya na kibali kipya na ukapokea mamlaka mapya kutoka moja mbinguni. Receive new anointing in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Yako ulikuwa umeweka wapi? Ha? Ha? Kikapu. Mungu akubariki na kutende mema na kujalia wema wake na fadhili zake. Maanake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie wema wake na Mungu akujalie rehema na fadhili zake. Mungu akuondolee vita. Mungu akuondolee uoga katika maisha yako. Yeyote alikuwa kinyume na nyumba lako na maisha yako akapate kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Yeyote anayeandaa mtoto wako akapate kuona upofu katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia utisho katika njia zake na nimeachilia anga na mbingu mpya juu ya maisha yako. Ukapokea ushindi wa Mungu na ukapokea ukombozi kuanzia sasa na hata kuendelea. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Mungu akubariki na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Neema ambayo ikapate kutosha. Wema ambao ukapate kutembelea katika anga ya maisha yako kuanzia siku ya leo. Usije ukalia tena na usije ukahangaika tena. Yeyote amekamata fedha zako, sasa anza kuhangaika mahali yako. Anza kusumbuka katika jina la Yesu. Nimeachilia utisho sasa. Nimeachilia utisho in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote amekamata baraka yake akaachilie sasa. Anza kuteseka katika jina la Yesu. Anza kuchomeka sasa kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwa nyumba lake. Naachilia moto kwa anga yake. Naachilia moto. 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 Fire! In the mighty name of Jesus Christ. Nasema Yesu asikie na atende. Sema Yesu asikie na atende. Sema Yesu asikie na atende. Sema yeyote amekamata fedha zake. Yeyote amekamata anga yake. Yeyote amekamata mume wake. Aone giza kuanzia sasa. Ile kitanda amelalia, tunaimwagia maji kwa jina la Yesu Kristo. Na usema Yesu asikie na atende. Sema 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 Yesu asikie na atende. Mwachilie. Achilia mume.